Fullshangwe TV, habari zaidi.
Haina kiwango itachukuliwa. Sasa tunashtushwa kwa sababu mzalishaji anafahamika na sisi tunavyonunua tunalipa na kodi na sisi tunazo za manunuzi ya huyo mzigo.
Wenye makosa ni NEMC kwa sababu kuna mifuko ambayo walituambia inaruhusiwa yenye nembo na tayari tumeshatengeneza na tumeshavikatakata. Tunaambiwa hivi mifuko ya plastiki haitakiwi, wakati sisi tumechukua mikopo. Hiyo mikopo tutalipa na nini? Tunaomba serikali mtusaidie, mtuache, mtupe siku ili tumalizie biashara zetu.
Hatujatendewa haki sisi wafanyabiashara wa huku chini, tunaadhibiwa katika eneo ambalo hatukuwa na ujuzi wa kisheria katika mambo ya mazingira. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunamuomba na mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunampenda na tunamheshimu. Kwenye hili tunaomba atuongezee muda atakaoona unafaa kulingana na kama unavyoona hili duka lilivyojaa na maduka mengine yamejaa kama hivi, lakini kwa kusema Jumatatu tuitekeleze hiyo sheria atatuletea matatizo makubwa sana. Hatuko tayari kabisa kugombana na serikali yetu, tunaipenda na tunaamini ni sikivu.
Naitwa Hassan Nambumba, ni mfanyabiashara wa vifungashio. Tumeshtushwa na taarifa za serikali kwamba mifuko ya plastiki mwisho Jumatatu. Kulingana na hali jinsi ilivyo, tumepata maelekezo jana, NEMC walikuja wakatuelekeza mifuko ambayo inayotakiwa na isiyotakiwa. Lakini hao NEMC humu ndani kupita sio mara ya kwanza. Washapita sana humu ndani na wakisema kwamba mifuko ambayo ina nembo yenyewe haina shaka. Na sisi tukaingia kwenye kuinunua ile mifuko. Ila leo wanatuambia kwamba madamu ile mifuko hata kama ikiwa laini, hata kama ina nembo, haina kiwango itachukuliwa. Sasa tunashtushwa kwa sababu mzalishaji anafahamika na sisi tunavyonunua tunalipa na kodi na sisi tunazo za manunuzi ya huyo mzigo. Unaona bwana? Kwa mfano nataka nitoe nieleze kwa vitu kwa vitendo. Mfuko kama huu ambao tunaambiwa ina nembo. Unaona inaonekana. Una nembo, tunaweka dukani. Kuna nembo nyingine inakuwa nyeupe, unaweza ukapata shida kuona kidogo. Unaona? Una nembo na mifuko inapishana. Huu mfuko mgumu una matumizi yake na mfuko laini nao una matumizi yake. Na kila mfuko nataka kuonyesha hapa yote ina nembo. Unafahamu eh? Lakini jana umetuambia kwamba mifuko hii haitakiwi kwamba eti tukate sisi tuwauzie watumiaji. Tunatakiwa tuuze lola kama hivi. Lakini ukiangalia kwa mjasiriamali eneo za karanga, ananunua kilo moja ya karanga alafu akakarange auze, anakuja hapa ananunua hizi anafunga karanga zake za 200, anakaa sehemu anauza anapata hela ugali. Sasa leo ukimwambia anunue lola lenye kilo 2.85 linakaribia shilingi 27,000. Na maana wewe sio mjasiriamali, sio mkangaji tena karanga tena. Na maana ni mtaji mkubwa. Alafu bado kwamba akinunua ili akakatishe, akabane, awe na mashine ya sila. Mashine ya sila maana yake kwa mtu mwenyewe mjasiriamali inaweza kumpa shida kidogo. Hapa nilikuwa nayo. Kwa hiyo unalazimisha awe na mashine kama hizi. Hii dukani 80,000. Kwa hiyo mtu wa chini utampa wakati mgumu sana. Unaona, huu mfuko una nembo. Yote tunaweka na mifuko na nembo. Kila tunaweka mfuko hapa una nembo, lakini jana tumeambiwa kwamba yote hii haitakiwi. Na sisi tunataka tuuze lola tu, tusiuze mifuko. Shaka yetu hapa, mzigo tunao mkubwa na sisi ni wahanga, tumetoka kule Kariakoo kupisha ujenzi, tumekuja huku. Tumekuja huku kwa shida sana. Ilifika mahali tunakuja na hela ya kurudia. Yaani maana biashara inakuwa ngumu. Mpaka sasa hivi tunaanza kuimarika. Lakini cha ajabu tunataka kusimamia sasa, tunaambiwa hii haitakiwi na mali itaifishwe.
Naitwa Kisa Mwakitalima, ni mfanyabiashara wa Machinga Complex hapa. Mimi ombi langu kubwa serikalini ni kuhusu swala la hivi vifungashio. Vifungashio kuna baadhi ambayo tuliambiwa kama mnazi haitakiwi, lakini kuna vifungashio vingine ambavyo vina nembo kabisa tuliambiwa inatakiwa. Hata wakipita huku watu wa NEMC walikuwa wanatuambia inaruhusiwa, kasoro ambayo haina nini nembo. Lakini sasa hivi ghafla tunaambiwa hivi mifuko ya plastiki haitakiwi, wakati sisi tumechukua mikopo. Hiyo mikopo tutalipa na nini? Tunaomba serikali mtusaidie, mtuache, mtupe siku ili tumalizie biashara zetu, alafu baadaye ndio mje kutuambia kwa sasa mpaka tarehe fulani itakuwa ndio mwisho. Lakini swala sasa hivi ni ghafla, na sisi tuna mikopo, tunaomba mtusaidie.
Unadhani nani mwenye kosa hapa kati ya NEMC na nyinyi?
Wenye makosa ni NEMC kwa sababu kuna mifuko ambayo walituambia inaruhusiwa yenye nembo na tayari tumeshatengeneza na tumeshavikatakata, umeona, kwa ajili ya wafanyakazi, wafanyabiashara wadogo wadogo. Kama muuza karanga hawezi kununua lola, anategemea kutoka kwetu tununue lola Tutengeneze vifungashio, yeye anunue karanga zake, aje anunue kifungashio kilichokuwa tayari. Yeye kazi yake ni kupaki na kufunga juu.
Jina yangu naitwa Alkado Evarist John, mfanyabiashara wa vifungashio soko la Machinga. Sisi kama wafanyabiashara, kwanza kabisa tunakubaliana na tamko la serikali, kwa sababu jana tulipewa, tunaweza tukasema kama ni semina. Baada ya kupewa semina ile jana na watu wa NEMC pamoja na TBS, lakini ni semina ambayo iliitishwa na meneja wa Machinga, wa soko la Machinga. Maana kama meneja asingeitisha kile kikao, sisi tungekuwa mpaka leo hatujui kanuni wala sheria za mazingira zinaelezaje kuhusu vifungashio na mifuko ya plastiki. Kwa hivyo tunachokiona kwamba tamko lililotolewa na mkuu wa mkoa la Jumatatu kusalimisha au vifungashio viondolewe masokoni kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira, sisi tunahisi kama tunaadhibiwa kwa sheria ambayo hatukuwahi kupewa elimu. Yaani hatukuwahi kupewa elimu ya mazingira kwenye eneo la vifungashio au mifuko ya plastiki. Na inaonesha kwenye eneo la mifuko ya plastiki kuna maeneo mawili, kuna sheria ambayo imesimama kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ilikuwa ni sheria kwanza ya kuiondoa lambo. Walivyoileta ile sheria kuiondoa lambo, wote tukatii, na lambo kama mnavyoona haipo. Lakini kwenye hiki kipengele cha pili inaonyesha kwamba plastiki haiwezi kuondoka yote, lazima itabaki kwa sababu kuna bidhaa lazima ziwepo kwenye hivyo vifungashio. Sasa kwenye hivi vipengele, kwenye hii mifuko ambayo inabaki hapa, hatukupewa elimu ni namna gani tunaweza tukafanya ili kusudi sheria isitukute na hatia. Hapo hatukupewa hiyo elimu. Badala yake tulikuwa tunategemea watu wa NEMC tukiamini wao wana ujuzi na hizo sheria, waje watufahamishe sisi kwamba kipi kinatakiwa, kipi hakitakiwi. Tukiwa Kariakoo, NEMC walishawahi kuja mara mbili, na tukiwa hapa walishawahi kuja mara mbili. Lakini walipokuwa wanakuja, walichokuwa wanakitafuta wao sio bidhaa hizi zilizokuwepo hapa dukani. Walikuwa wanatafuta mifuko ambayo ina alama ya mnazi ambayo inatengenezwa China na nje ya Tanzania.
Mimi kwa jina naitwa Masudi Isa Chauka, katibu mkuu wa Wamachinga mkoa wa Dar es Salaam. Kopesha hii mikopo. Sasa kama tumewakopesha na watu wameshanunua mifuko kwenye biashara zao, tukisema tuondoe kwa haraka hii mifuko, hawa watu tutakuwa tumewakwamisha, hawa watu watashindwa kurejesha mabenki, hata kwenye maeneo ya kibiashara watashindwa kutulia. Kwa maana hiyo, mimi kama katibu mkuu wa Wamachinga mkoa wa Dar es Salaam, baada ya kuona tatizo hili limekuwa kubwa zaidi, jambo la kwanza naiomba serikali kuu ambayo inaongozwa na mama Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan akishirikiana na makamu wa rais ndugu Philip Mpango. Tunaamini tamko hili hata makamu wa rais naye alitamka, maana siku yetu tulikuwa na mkuu wa mkoa alisema hata makamu wa rais amelibariki. Sasa kama makamu wa rais amelibariki, kuna vijana wengi bado walijiwekeza kwenye hii mifuko. Tunaomba, hatujakataa, tumetii kauli ya serikali, lakini tuwekee muda, ituwekee muda na vile vile tunaomba watu wa NEC watembee kwenye masoko kwenda kutoa elimu kwa niaba ya wamachinga, kwa sababu inaonekana elimu bado ni chache. Leo nimekuja pale kwenye soko kama hii mifuko inanunuliwa kwa lola, kwa sababu sisi ni wamachinga, wafanyabiashara ndogo ndogo. Unaponunua kwa lola na wewe unaikata midogo midogo kama hii ili kumuuzia yule muuza karanga. Lakini juzi walikuja watu wa NEC wanasema hii mifuko haitakiwi, wakati hii ile lola wanalazimisha wanunue lola, au watu wameenda kununua kwenye lola, lakini wamekata kwa niaba ya kumuinua yule mjasiriamali mwenye msingi wa 20,000, 15,000, 10,000. Kwa sababu muuza karanga tunaamini msingi wake 10,000, 15,000, 20,000. Kwa hii na yeye anapata fursa kupitia hii mifuko. Sasa walivyoambiwa na mifuko hii tena haitakiwi, wakati ina nembo ina kila kitu. Kwa maana tunashindwa kuelewa mifuko gani ambayo serikali wanahitaji na mifuko gani ambayo serikali wanahitaji. Kwa maana naomba sana ofisi ya mkuu wa mkoa ifanye uchunguzi au iwatume watu wa NEMC watembee kwenye masoko watoe elimu mfuko gani unaotakiwa na mfuko gani hautakiwi.
Jina naitwa Bakari Saidi Mkupa, ni mwenyekiti wa Machinga wilaya Ilala, pia ni mwenyekiti wa Machinga soko la Machinga Complex. Kwa sababu wakiwa kama wafanyabiashara ambao tuko nao hapa, moja kwa moja kwa sisi tulipoangalia ni kwamba wao hawana kosa lolote. Sawa, kwa sababu zilikuwa zinakuja bidhaa zina nembo ambayo imeelekeza kutoka kwa TBS au NEMC wenyewe wanasema, lakini ilivyokuja ile katazo, kwa sababu ilitolewa na sample pale, tulikuwa katika kile kikao na mkuu wa mkoa alitoa hii mifuko. Bahati nzuri mimi nilipiga picha pale, nikaja kwenye soko nikaomba hii mifuko.
Iliyokatazwa, kwa sababu iliyokatazwa ni saini yenyewe hiyo, lakini ina nembo. Na TBS tulikuwa nao katika kikao anazungumzia yenye nembo. Sasa hii imekatazwa, ina nembo. Sawa, alafu inatakiwa ni fake. Sasa hapa tuko na moja kwa moja, hawa wafanyabiashara wangu hawakuwa wajanja wao. Ina maana wao walipata maelekezo na kwa wanunua hizi bidhaa kama sehemu yao kujitafutia vipato. Ni kweli mifuko wanayo mingi na tamko lilikuwa limedumu ndani ya siku 5, siku 5 au 6. Ina maana mpaka Jumatatu operation iweze kufanyika. Sasa tunachokiomba ni kwamba mkuu wa mkoa katika ile ana uwezo nalo. Ile ana uwezo nalo, tunamuomba tu baba yetu, mlezi wetu sio machinga, atupatie muda zaidi kwa sababu wafanya biashara wameelimika kwa elimu walioipata juzi kutoka kwa TBS, NEMC na mazingira, wameelewa vya kutosha.
Jina naitwa Ramadhani Laban Kakandilo, ni katibu wa Wamachinga wilaya Ilala na pia ni mwenyekiti wa wahanga wa Kariakoo Shimoni ambao kwa sasa maskani yao iko Machinga Complex. Linapokuja katazo la namna hii, alafu tayari hawa watu wamefunga ndoa na mataasisi ya benki, hivi kwa tafsiri ya kawaida ni mzigo kiasi gani hawa watu unaoenda kuwafikia? Na mzigo na cheni hii inaonekana si kwa wafanyabiashara tu, kwamba mpaka kwenye mataasisi haya ambayo tumeyaomba watakwenda kuathirika na hili katazo. Sasa kwenye eneo la nini kifanyike, tunaamini serikali yetu ni sikivu na lengo lake si kwa ajili ya kuwaangamiza wananchi wake, ipo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wake, isipokuwa tu haya mambo ya makatazo, haya mambo ya mazingira, Watanzania hususani hawa machinga ambao wanafanya biashara zao katika maeneo ya masoko, kiukweli hawana elimu ya kutosha. Tunaomba serikali kwenye hili watengeneze utaratibu maalum ambao utakaokuwa unapita kwenye masoko kuweza kuwaelimisha hawa wafanyabiashara.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.